Akbar. Kupitia mimbari hii naomba niwahusie Waislamu, tuliwahusia tukawakumbusha, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tulisema Waislamu wenye nafasi waende kwenye vyama, wajaze fomu, waingie kwenye chaguzi. Wasiokuwa Waislamu wa Tanzania waende, na uchaguzi wa nchi yetu hauna dini. Na wewe ukitaka kuchagua usichague kwa ajili ya dini, chagua nani anayefaa. Lakini katika eneo hili nivihusie vyama vya siasa vyote kuhusu maadili. Leo kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwenye vyama, baadhi ya vyama vya siasa. Anasimama kiongozi wa chama cha siasa anamtukana rais wa nchi, anamwadhiri rais wa nchi. Masikitiko yangu, baadhi ya viongozi wa dini tuko kimya, hata kukemea hatukemei. Huyu anayemtukana kiongozi wa nchi, kwanza nataka tufahamu, rais wa nchi ni nembo ya nchi. Kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan, ni nembo ya nchi, nembo ya nchi. Akishakuwa rais hatazami kwa chama chake, hatazami kwa kabila lake, hatazami kwa eneo analotoka, hatazami kwa jinsia yake, anatazama kwamba amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama katika nchi. Natoa wito kwa vyama vya siasa viache, la sivyo tutawashauri Waislamu na wasiokuwa Waislamu wavikatae. Tutawashauri. Hatuwezi kudai maadili kwa wengine, sisi watu wazima tunavunja maadili. Angalia kama una passport, tazama passport yako. Passport yako imeandikwa unaomba kuingia kwenye nchi nyingine kwa jina la rais. Soma katika passport yako. Mtu mwenye daraja hiyo unamtukana. Rais huyu tulionaye sasa, wewe ulipougua alikuja kukuona. Rais huyu tulionaye sasa ndio rais yule aliyokuta milango ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kisiasa, uhuru umefungwa, yeye akaufungua. Kwa sisi watu wa kanda ya Ziwa, rais huyu amekuta miradi zaidi ya mitano mizito, yote kaitekeleza. Halafu viongozi wa dini basi hata kumkemea huyu kiongozi wa kisiasa, tumkemee. Na hapa hakuna uchama, tunazungumzia rais, nembo ya nchi. Mtu yoyote akifikia daraja ya kuwa rais, haijalishi ni nani, heshima yake ilindwe, na wanaotaka kuilinda ni wananchi wote. Kupitia mimbari hii naomba nikemee jambo hili, na ni wanasi kwa unyenyekevu, viongozi wenzangu wa dini, mambo kama haya tuyakemee, tusimame tuseme kwa hili hapana, na ikiwezekana tuseme chama hichi tusikichague wazi kabisa. Huwezi kuvunja rais, ukamtukana rais, ukavunja heshima ya rais, halafu watu wanakutazama tu. Kupitia mimbari hii nawahusia kuendelea kulinda maadili, kulinda amani ya nchi, mshikamano wa Tanzania. Bighairi al-amni wal aman, bila amani ndugu zangu hatuwezi kuswali hapa. Na hapo niwashukuru watu wa jiji la Mwanza, mkurugenzi na timu yake, kila mwaka wanatupa uwanja huu, tunakaa hapa tunaswali kwa amani kabisa. Nilishukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayofanya kulinda amani ya nchi hii na vyombo vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbul watani minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Ifie nchi yako. Ujumbe huu naomba ufike kwa Watanzania wote, kwa Waislamu wote, tulinde amani ya nchi yetu kwa magengo, na tusikubali kama sisi Waislamu, mfano sisi Waislamu dini yetu inaitwa Al-Islam, yani dini ya amani. Ukitembea Muislamu wewe unatangaza amani. Ndio maana kila unayekutana naye unamwambia asalamu alaikum, amani iwe juu yako. Tusikubali amani kuvunjika na sisi tuko hai tunaangalia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niendelee kuwahusia ndugu zangu kuheshimu idi hii, na tukitoka hapa twendeni tukachinje. Na muombe Mwenyezi Mungu atujalie.